Ya moyo wa mwanadamu. Haya yako inawezekana kwa 90% ya wanadamu duniani wana haya magonjwa, kama sio yote basi mojawapo ya magonjwa ya moyo. Tuliangalia mojawapo ya magonjwa haya, tulisema gonjwa la kwanza tuliliita ama tulisema ni gonjwa linaloitwa kiburi. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Nilijaribu kuzungumza kidogo kwamba kwa nini binadamu anakuwa na kiburi, na kila binadamu duniani anayo hiyo shida ya nini? Ya kiburi. Kila binadamu duniani ni kwamba vimezidiana tu nini? Viwango. Kwa nini binadamu anakuwa na kitu kinachoitwa kiburi ndani ya moyo? Ni kwa sababu mwanadamu kwa asili ameumbwa atawale. Yesu atusaidie. Si unaona pale Mungu anaposema kwenye Mwanzo 1:26 anaposema tumfanye mtu kwa sura na mfano nini wa kwetu, wakafanya nini? Wakatawale samaki na nini na nini na nini vilivyoko wapi? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanadamu kwa asili aliumbwa kuwa nani? Kuwa rais, kuwa mtawala, kuwa mtawala. Yesu atusaidie. Hakuna mwanadamu aliumbwa awe wa kutawaliwa, lakini atawaliwa na Mungu peke yake, lakini si na mwanadamu mwingine ama na kiumbe kingine. Yesu atusaidie sana. Ndio maana mwanadamu anakuwa na nini? Anakuwa na kitu kinachoitwa kiburi. Na mwanadamu karibu kila mtu anacho nini? Kiburi. Ila sasa tuliangalia kidogo tukaona kwamba kiburi vinazidiana. Kuna kile ambacho sasa adui anakiongezea kasi. Kikishaongezewa tu kasi tayari imekuwa ni shida. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo, hatutasoma kwa sababu ya wakati wetu, lakini Mathayo 18, Mathayo 18 mstari wa 9 mpaka wa 14 kama sijakosea. Sijui kama ni Mathayo ama ni Luka ile, nafikiri ni Luka ile. Utaangalia kati ya Luka ama Mathayo pale. Ni 18 mstari wa 9 mpaka wa 14. Sorry, ni Luka. Pale anapozungumza habari ya Farisayo mmoja na mtoza ushuru mmoja. Wameingia hekaluni wote. Angalia Farisayo kwa sababu ya kujiona yeye ni zaidi ya wengine. Jamani, Yesu atusaidie sana. Anasema, Baba, mimi sio kama huyo mtoza ushuru, kama huyo jamaa aliyeko hapo nyuma yangu. Mimi sifanani na huyo. Mimi nafanya, mimi nafanya, mimi nafanya. Akajionyesha yeye ni zaidi ya wengine kabisa, akazungumza mbele za Mungu waziwazi. Kiburi kilichozidi. Jamani, Yesu atusaidie sana. Lakini kila binadamu anacho, isipokuwa kwa Roho Mtakatifu kiburi hiki kinakufa ndani na kinakuwa unyenyekevu kabisa. Mwanadamu anaishi maisha yanayofanya nini? Ya kunyenyekea kabisa vizuri bila wasiwasi. Lakini tuliangalia pia tukaona kwamba kiburi kiko hai na roho. Kuna kiburi kilichopanda na kiburi kilichoshuka. Sasa hapa tukasema hivi kwamba kiburi kilichoshuka ni kipi? Ni kile ambacho mtu kwa mfano anajua kabisa kwamba mimi bila mimi ile gitaa haitapigwa, alafu anakuja anakaa wapi? Pale nyuma kwa makusudi kabisa, ili mpaka aambiwe njoo, hamna shida, endeleeni tu, endeleeni tu. Anajua kabisa haitapigwa kabisa, anajua haita nini, haitafanyika kile kitu, lakini anakaa pale kwa makusudi kabisa akifikiria kwamba ni unyenyekevu, kumbe ni sehemu ya nini? Ya kiburi. Hatutafafanua sana huko, acha tuangalie gonjwa jingine, ni kutokusamehe. Ugonjwa mwingine ambao unasumbua mioyo ya watu wengi ni kitu kinachoitwa kutokusamehe. Watu wengi sana ni wazito mno, na ni rahisi moyo kumdanganya mwanadamu kwamba umesamehe kabisa. Sasa unasikia kabisa, mimi nimekusamehe kabisa, wala sina shida na wewe kabisa. Lakini kumbe kule kutangaza tu kwamba nimekusamehe haiwi sababu ya kwamba kweli nimesamehe. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Lakini msamaha wa kweli unatambulikaje? Si tu kwamba nilikuwa nimezoea nikutana na mtumishi wa Mungu alafu tunashikana mikono, tunasalimiana vizuri kabisa kwa muda labda inawezekana sekunde 2 3. Si hivyo tu, lakini msamaha wa kweli unatambulika kwa hivi. Aneti, kweli ulinipiga kofi siku ile, sawa eh? Lakini baada ya kunipiga kofi ni kweli nilihuzunika. Baada ya kuja kukutangazia msamaha, sasa nikikumbuka lile tukio la kunislap, nisisikie maumivu ndani ya moyo. Yesu atusaidie. Kama bado nikikumbuka lile kofi, bado moyo wangu unauma, sijasamehe, na tusidanganyane, mbingu hakuna hapo. Jamani, Yesu asifiwe sana. Lakini moyo wa mtu, mimi nimesamehe kabisa Kabisa. Nikatoa mfano siku ile kwamba mtu anaweza kuambia nimesamehe kabisa kabisa kabisa, kisa alionywa, mpendwa, hivi ulivyofanya hapa haiko sawa sawa, siku nyingine usifanye hivi. Siku nyingine haji kukaa hapa, anarudi kule nyuma kabisa. Mpendwa, si uje basi, hapa nini kabisa, nini kabisa, yani wala hamna shida kabisa. Au ni kwa sababu tulikuja bwana, mimi sina shida kabisa, sina shida. Anacheka kabisa vile anasema amesamehe, lakini kumbe ndani ya moyo bado kuna nini? Kuna maumivu. Mpendwa, hii inatesa watu wengi. Kwa sababu tulishaiangalia kidogo, sitairudia sana ili kwamba tuweze kwenda kwenye point, ikiwezekana tuweze kuhitimisha somo hili siku ya leo. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu sema amina kidogo. Gonjwa jingine ni gonjwa linaloitwa manunguniko, na hili linazaliwa na magonjwa mengine nyuma yake. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Unaweza ukafanya hivi. Kwa nini manunguniko yanakuwepo? Ni kwa sababu ya kitu kinachoitwa kwa sababu ya ugonjwa mmoja unaoitwa kutokuridhika. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukaandika yote haya. Lakini kwa nini kutokuridhika? Ni kwa sababu ya ugonjwa unaoitwa ubinafsi. Haya yote ni magonjwa matatu ambayo moja hili linazaa haya mengine. Ubinafsi ndio kama gonjwa kuu lililobeba haya mengine yote. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Angalia sasa jinsi ambavyo mambo yanaweza yakaenda hapa. Kwa nini binadamu anakuwa mbinafsi? Jamani, Yesu atusaidie sana. Kwa nini binadamu awe mbinafsi? Ubinafsi umeumbwa tu, ama ubinafsi unatokana na ile kwamba wewe ni mwanadamu na ni wewe kama wewe. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ule kwamba mimi kama mimi, Mungu alijua kabisa sio kitu rahisi sana kukiacha. Ndio maana hata kwenye neno akasema hivi, mpende jirani yako kama nini? Kama nini? Hajakuambia umpende kuliko. Nikimuona Ivan hapa, nina sahani moja ya chakula, simpi yote. Tunagawana wapi? Tunakwenda sawa eh? Lakini ingekuwa ni kwamba nikikuona nakupa yote, hii wote tungefeli. Wapendwa, Yesu asaidie sana. Hii wote tungefeli kwamba nina 100, hiyo 100 yote nakupa wewe uende nayo yote, hakuna hiyo. Wote kila mtu tungefanya nini? Tungefeli. Angalia hata mama. Mama si anapenda sana mtoto wake, lakini atahakikisha hata kama hamna chakula kabisa, yani atamlisha mtoto, lakini hata ile makombo inabaki baki, atafanya nini? Yesu atusaidie. Atakula hata mkombelezea mtoto chote kabisa. Mtoto umeshapiga nusu bakuli eh. Acha na mimi nitulize kidogo. Jamani, Yesu asaidie sana. Ukimuuliza atakwambia ananinyonyaga. Si kweli kwamba hampendi, lakini anaona angalau na wewe umepata kidogo, walau na mimi nifanye nini? Nipate kitu kinachoitwa nini? Ubinafsi. Hiki kipo tu, ile nafsi ilivyoumbwa, imeumbwa ikatengenezewa mazingira hivyo. Jamani, Yesu atusaidie. Lakini sasa ubinafsi unakuaga wakati mwingine unatofautiana viwango. Ubinafsi ukiongezeka sana ndio unazaa kitu kinachoitwa nini? Uchoyo. Uchoyo unazaliwa na nini? Ubinafsi. Kwa sababu mtu hapana hapana. Siwezi nikupe na hiki, hapana hapana. Kila kitu nataka kiwe cha nini? Hii iwe ya kwangu na hii iwe ya kwangu. Na hii inazaa wakati mwingine hata watu kuchukiana tu, ndugu na ndugu, ama mtu na mtu tu wakachukiana. Kwa nini? Fulani ana, inawezekana tuseme fulani ana baiskeli nzuri kuliko ya kwangu. Kwa hiyo nikiiona natamani hata ingepasuka tu matairi, yani angalau natamani ya kwangu ndio iwe zaidi. Jamani, Yesu atusaidie. Ubinafsi. Yaani anatamani kila kitu kiwe cha nini? Kila kilicho kizuri kiwe cha kwangu, kilicho kibaya tu ndio kiwe cha jirani. Kila kilicho kizuri kiwe cha kwangu, kilicho kibaya kiwe cha nani? Cha jirani. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Wangapi huaga anaweza akaingia maombi ya kufunga akaombea watu wengine tu, asijiombea hata kidogo? Nyosha mkono juu wewe uliye mwaminifu. Jamani, Bwana Yesu asaidie sana. Ngoja nikuulize swali. Sisi tulikuwa kwenye maombi ya siku 40. Si ndivyo? Si kila siku ilikuwa na mahitaji yake ya kuombea? Nani ambaye alikuwa agusi ya kwake? Eti Fred. Nani ambaye alikuwa agusi ya kwake?
Tumekubaliana kweli jamani, tunaomba leo ni kwa sababu ya taifa la Tanzania. Lakini hapo hapo baada umeomba we, umepeleka Tanzania, umepeleka, unafika mahali, baba naomba ukumbuke na lile na lile, baba angalia na ada, angalia na kile, angalia na haka na haka na haka. Lazima utafanya nini? Hii ni kale tu kanini ka ubinafsi. Lakini sasa kanapoongezeka sana, kakipanda juu sana, kanazaa kitu kinachoitwa nini? Uchoyo. Uchoyo unakuja hapa. Na hii kadri inavyokuwa ya viwango vya juu, mpaka sadaka yenyewe kutoa inakuwa shida. Jamani, Yesu atusaidie sana. Tunasahau paka watu wengine kabisa kabisa. Shida ni nini? Shida ni hiyo tu, kitu kinachoitwa nini? Ubinafsi. Yesu atusaidie. Nataka nikwambie hivi, moyo wa mwanadamu umeumbwa katika hali ambayo ni ya namna ya pekee sana. Yaani kadri unavyopata vile vitu unavyovihitaji, kadri unavyopata utajiri kwa mfano ndio unatafuta, kadri unavyopata pesa ndivyo hivyo hivyo unavyoendelea kuwa mchoyo. Ni watu tu waliopata neema ya Mungu kwamba kadri anavyopata ndivyo anavyoendelea kufanya nini, ndivyo anavyoendelea kuachilia. Jamani, Yesu asaidie sana. Ni kweli ama sio kweli? Ukiwakalisha hapa hivi watu watano hapa, sawa eh? Anzia mwenye kumiliki 10,000 au mwenye kumiliki 1,000, mwenye kumiliki 10,000, mwenye kumiliki 100,000, mwenye kumiliki milioni na mwenye kumiliki bilioni. Waambie hawa watu kila mtu atoe kwa kadri, yani kila mtu atoe kwa jinsi anavyopenda. Jamani, Yesu atusaidie sana. Unaweza ukashangaa yule anayemiliki 1,000 moja, yeye ametoa 2,000 yake yote aliyokuwa nayo yote kaweka mezani yote pa. Mwenye bilioni au mwenye kumiliki mabilioni ya pesa anaweza akatoa 500,000. Jamani, Yesu atusaidie sana. The way unapata ni the way unaendelea kuwa mchoyo. Siku moja nilisema hivi, kadri ambavyo unaendelea kufanikiwa, haijalishi ni kimwili ama ni kiroho, the way unaendelea kuona Mungu anakusaidia, anaendelea kukuinua, basi ongeza hatua zaidi ya kumkaribia Mungu. Kwa nini? Hapa ndipo na moyo wako unakaribiwa na hatari zaidi ya kumwacha Mungu. Jamani, Yesu asaidie sana. Sasa wacha tuendelee, tuangalie. Kwa sababu hiyo ubinafsi huu unaleta kutokuridhika. Hakuna, yani hauridhiki, una hiki lakini bado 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 moyo hauridhiki kirahisi kwa sababu ya kile kitu kinachoitwa nini? Ubinafsi. Sasa tuangalie sumu nyingine ama ugonjwa mwingine ambao nao ni ugonjwa mbaya, ule niliokwisha kusema, manunguniko. Acha tusome kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu sura ya, naomba tuanzie sura ya 21, tutasoma mstari wa 5 hapo. Tuangalie manunguniko. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnungunikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Kuna mtu ameelewa hapo? Yesu asaidie sana. Biblia inasema kwamba watu wakanungunika, wakimnungunikia Musa, wanamnungunikia Mungu. Angalia kitu wanachozungumza, uone jinsi ambavyo manunguniko ni mabaya ama ubinafsi ni kitu kibaya. Tazama hapa, wanalishwa kwa chakula ambacho hakijapikwa kwa mkono wa mwanadamu, kinachotoka mbinguni moja kwa moja, kilichoratibiwa na kutengenezwa na Mungu mwenyewe, kinaagizwa kinakuja kwao bila gharama ya kwao. Hawatumi gari wala watu kwenda kuchukua, kinakuja chenyewe. Wanaokota kila asubuhi, wanaokota kila jioni. Lakini hapo hapo hawa watu wanasema hapana nini chakula. Jamani, kuna mtu anaweza akaelewa hapa? Yesu atusaidie. Hapana nini? Wanasema hapana chakula, na hapo hapo kila siku wanaokota, lakini wanadai hakuna nini? Hakuna chakula. Alafu wanaongeza dharau ingine mbaya, dharau ingine chafu kabisa, eti hapana maji na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Jamani, Bwana Yesu asaidie sana. Yaani kitu ambacho Mungu mwenyewe anagharamika kukupatia kwa gharama za kwake, yaani za kwake tu anakupatia, alafu unakiita nini? Dhaifu. Yesu atusaidie sana. Wanadamu wengi sana tuko kwenye hii level.
Umepata una shilingi 500. Sisi bwana tulio maskini bwana, kuna ambaye hana hata hiyo 100. Jamani, kuna mtu ananielewa hapa? Kuna ambaye hana hata 100. Wewe una 500 bado sisi tulio masikini, hata chakula hapa ni shida, hata nini ni shida. Kuna mtu hajui, angatamani hata kupata mahali ambako anaweza kuchimba hata kaudongo basi yale, lakini ni mchanga mtupu upo. Jamani, Yesu asaidie sana. Wewe una uwezo hata wa kupita pita hapo, hiyo 500 yako ukanunua hata mboga za majani ukachemsha ukala. Unalalamika. Angalia watu hapa, eti roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Wewe ungelikuwa Mungu ungewafanyaje? Afadhali hata Mungu alituma nyoka za moto, mimi labda ningetuma kifo moja kwa moja, wafie mbali. Jamani, Yesu asaidie sana. Yaani singesubiria hata hao nyoka waje wawasumbue mpaka waong'ate nione ningetuma mauti moja kwa moja. Lakini kwa nini? Yaani ni kama kumtukana Mungu. Wapendwa, wakati mwingine baadhi ya manunguniko na manunguniko yaliyo mengi yanatuzuia sana, kwa sababu kunungunika ni ishara ya kwamba we Mungu hujui cha kufanya kwa ajili yangu. Tunakwenda sawa eh? We Mungu hakuna kitu unajua kwa ajili yangu, wala hakuna hitaji lolote unajua kwa ajili yangu, hakuna chochote unajua juu yangu. We hujui kitu, ndio maana unafanya haya. Ungelikuwa unajua ungenipatia hiki. Sijui kama tunakwenda sawa. Ndio maana ya manunguniko. Maana ni kwa nini anamkasirishaga Mungu? Maana ni kumwambia Mungu, wewe hakuna kitu unajua juu yangu mimi Musa. Wewe hakuna kitu unajua. Ndio maana sasa hii hapo umenipa miogo ya kuchemsha, badala ungenipatia kuku. Umenipatia kwa sababu hujui kitu, hujui kitu cha kufanya juu yangu. Jamani, Bwana Yesu asaidie sana. Lakini Mungu alijua hawa watu hii mana inawasaidia. Mungu huyu huyu anayewasaidia, mnatembea miaka 30 na kitu, mnatembea viatu havijawahi kuisha, nguo hazijawahi kuraruka, ziko vile vile tu, maana hakukuwa na mafundi wa kushona. Nani angeshona nguo kule jangwani? Kwa hiyo hapo tu walikuwa wanaenda tu bure bure tu. Halafu leo hii wanatamka waziwazi mbele za Mungu na Musa ati chakula hiki dhaifu. Wapendwa, nataka nikuambie, manunguniko, ukijua tu una manunguniko ndani ya moyo wako, haijalishi ni hali gani umejipata uko ndani yake, haijalishi ni kitu gani unapitia, haijalishi kinauma kama kidonda, hata kama kingelikuwa kinauma kama jipu, jizuie sana moyo wako usimnungunikie Mungu. Jamani, kuna mtu ananielewa hapa? Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Zuia sana moyo wako usifanye nini? Usimnungunikie Mungu, kwa sababu ukimnungunikia Mungu, na kuambia hivi, tafsiri yake ni kwamba Mungu wewe hujui cha kufanya. Kwa hiyo kumwambia Mungu hajui cha kufanya, maana umemfanya kuwa dhaifu, umemfanya kuwa mjinga asiyejua chochote. Yesu atusaidie. Manunguniko yana tafsiri nyingi. Kwa sababu hiyo, wapendwa, wakati mwingine tunaweza tukafika tu mahali, ndio nyakati ngumu zipo, tutazipitia, na zingine inawezekana zikaja ngumu kuliko zile ambazo tumezipitia, zikaja kabisa ngumu. Jamani, Yesu atusaidie. Wapendwa, moyo wako uzuie sana usinungunike. Siku moja nilikaa ninanungunika sana, mimi sikupata nafasi ya kusoma, lakini si kwamba ilikuwa siwezi kusoma kwa sababu hakutaka kunisomesha. Nikanungunika sana mpaka nikajikuta nalia. Sasa wakati kwenye kulia kwangu, wakati nimetulia tu, Roho Mtakatifu akaniuliza, na je, ungelikuwa umesoma alafu hujaokoka, nini ungekuwa nayo ya maana? Nikamwambia wokovu ndio wa maana kuliko. Kaniambia basi si unyamaze na uende mbele. Jamani, Bwana Yesu asaidie sana. Hapa mimi mwenyewe nilijiona mjinga. Nilijiona mjinga. Kwa wakati mwingine wapendwa, ni rahisi mno mno, yani ukajiangalia ukanungunika, mimi sasa, hata chakula chenyewe kimekuwa shida, nguo ni ile ile Januari mpaka Disemba, ni ile ile tu, kiatu mpaka kinatoboka, ni kile kile tu. Ukanungunika sana, hata viatu vya kuogea vyenyewe ni shida, ukanungunika sana. Ni kweli, ni kweli havipo, lakini jizuie usinungunike mbele za Bwana. Jizuie usinungunike. Ndio maana siku moja nikawaambia watu mahali fulani, kuna tukio fulani lilitokea baya sana. Nikaambia watu, zuia, si kinywa, zuia moyo wako usijiulize swali la kwa nini kimetokea. Kwa sababu unapoanza tu kujadili kwa nini kimetokea, maana yake umekaribisha moyo wako uanze kunungunika mbele za Mungu. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Jamani, hivi tunakwenda sawa? Jamani, Yesu atusaidie. Nauliza, tunakwenda sawa? Yale manunguniko yao yalisababisha Mungu aone hawataki kuingia kwenye ile nchi.
Mpendwa, nikuambie kitu kimoja, moyo wako uzuie sana, uzuie sana usiingiwe na kitu kinachoitwa nini? Manunguniko. Ni hakika, hakika nakuambia, sahau kuhusu kuendelea kiroho wala kimwili. Manunguniko yanakuzibia kila mahali. Na siku zote mtu ambaye ana manunguniko ni mtu mwenye lawama nyingi sana, kila kitu analaumu. Wewe hii sasa ikawa mtu mwenye manunguniko analawama kwenye kila jambo. Hata kama kingefanyika kitu gani bado analawama tu. Shida ni nini? Moyo wake umebeba manunguniko. Jamani, Yesu asaidie sana. Moyo wa mwanadamu ukipata nafasi ya kupona, manunguniko yakaondoka ndani ya maisha ya watu, ndani ya moyo wa kwangu kama mimi, manunguniko yakiondoka, ni rahisi sana kuniona nikitembea mwendo kama ninapaa. Jamani, Yesu atusaidie. Lakini nje na hapo, mpendwa, kuongezeka ni kugumu. Kuongezeka ni kitu kigumu mno, hakiwezekani. Kwa sababu Mungu, nimekuambia tafsiri ya manunguniko ni kwamba Mungu hujui nini cha kufanya kwa ajili yangu. Yesu asaidie sana. Sasa kuna mistari ambayo naipenda hapa. Anasema waambieni, ule mstari wa 28, waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Jamani, Bwana Yesu asaidie sana. Naomba niulize swali na mnijibu kabisa. Namna ya kusema na Mungu ni namna gani? Wewe ile ambayo unaijua. Jamani, Bwana Yesu asaidie sana. Eti mtumishi wa Mungu, na ni namna gani ambayo unaijua, ama ni njia gani unaijua ya kusema na Mungu? Kwa haraka haraka ni kusema hivi, maanake ni kuomba, si ndio? Njia ya kuomba. Mtu mwingine anajua njia nyingine ya kusema na Mungu. Jamani, Bwana Yesu asaidie sana. Basi ni wangapi wanasema kwamba njia ya kusema na Mungu ni njia ya maombi? Inawezekana sio wote. Yesu asaidie sana. Lakini angalia hapa, wakati wana wa Israeli wanasema chakula hiki dhaifu, wakati wana wa Israeli wananung'unika kwamba unakuja kutuua, hawakuwa wanaomba. Walikuwa wanaomba. Hii kitu tu ilikuwa ndani ya mioyo yao. Wanatamka, wewe umekuja kutuua, umekuja kufanya nini, umekuja kufanya nini? Mungu anasikia direct. Jamani, Yesu asaidie sana. Natamani kama kuna mtu ananielewa hapa. Mpendwa, naomba nikuambie hivi. Kama tunahitaji kukua na kuongezeka kwenye mambo mbalimbali, na hata baadhi ya mahitaji yetu tunayomuomba Mungu kwa muda mrefu yajibiwe, ni lazima tuondoe manunguniko ndani ya moyo. Yesu atusaidie sana. Jamani, Yesu atusaidie. Nawaambia hivi, hicho hicho kidogo ambacho wewe unakifikiria kwamba ni kama hakina maana kwako, hicho hicho kama umeshindwa kumshukuru Mungu kwa sababu ya hivyo ulivyo, unanungunika vile ulivyo. Maana kuna watu wengine hawana shukurani kabisa. Yaani mimi nakwambia wewe acha tu. Yaani suti moja tu kila siku ndio hiyo tu. Nikienda ndio hiyo tu. Ndio maisha gani haya? Maisha gani haya? Kuna mtu mwingine hana nguo nyingine zaidi ile kaptura ambayo ameweka viraka vinaulizana lini na lini na lini. Hana. Lakini wewe mpaka umekuwa na uwezo wa kununua mpaka na suti haya, basi hujanunua, umepewa. Lakini unayo, umepewa, basi kwa neema ya Mungu umepewa ya kwako. Unashindwa kushukuru Mungu. Unanungunika kwa sababu ya hivyo. Wapendwa, Yesu atusaidie sana. Ambwene Mwasongwe ameimba akasema hivi, unanungunika kwamba unaumwa, lakini inawezekana hujaona wagonjwa wewe. Unanungunika kwamba una shida, hujakutana na wenye shida. Ukutana na wenye shida ungeona. Angalia hapa, wana wa Israeli mnalishwa bure bure. Mpendwa, kila siku hujawahi kulala njaa. Ndio umekula miogo ya kuchemsha, umekula mahindi chemsha, unanungunikia haya. Na yule aliyelala njaa kabisa, tena amelala kwenye kalvati, aseme nini? Yeye atukane sasa, si ndivyo? Amani, Yesu atusaidie. Nataka nikuambie, nasikia sana kukuambia mpendwa. Mpendwa unayenisikia, nikuambie hivi, kama Hutaweza kuyaondoa manunguniko kwenye moyo wako, elewa, huwezi kutembea na Mungu, haiwezekani kabisa. Yaani uwe ni kwenye huduma ama ni kwenye nini, huwezi kutembea na Mungu kama una manunguniko ndani ya moyo. Na manunguniko haya tunaomba nikwambie, si lazima tu yale ambayo unatamka, yale tu yanayoishi kule ndani ya moyo. Sasa kwamba yale tu yanayoishi kule ndani ya moyo Mungu anayasikia na anayaona. Sasa ni rahisi sana, unajua ukanungunika ukanungunika ukanungunika, lakini nakuambia kabisa, yani we mwenyewe unajiwekea kizuizi. Kuna watu wengi sana ni wafanyabiashara. Jamani, Yesu atusaidie. Nasema Yesu atusaidie. Wengine ni wafanyakazi za aina mbalimbali, walikuwa na nafasi nyingi za kuongezeka na kukua sana, lakini hizi fursa hawakuziona kwa sababu Mungu aliamua kuwafunga macho wasione kwa makusudi kabisa, kwa sababu ndani ya mioyo yao yanaishi manunguniko. Mtu ananungunika kwa sababu ameolewa na mtu ambaye hana nini? Hana pesa. Ananungunika kwa sababu ameoa mke ambaye inawezekana labda tuseme labda inawezekana hajazaa. Yesu atusaidie. Kwa hiyo kila saa ananungunika sana, hata kama asemi, lakini kule ndani ya moyo. Naomba nikuulize swali. Kuna mtu ana mke, lakini huyo mke yeye, yani kila siku yeye analia kwa sababu ya huyo mke, ijapokuwa wana watoto 10 wazuri kuliko malaika, lakini kila siku analia. Kuna mtu ambaye ameolewa na mwanaume ambaye ana kila kitu, kila kitu kipo, lakini kila siku anakula makonde. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza masikio imekufa, amekuwa kiziwi kwa sababu ya makofi. Kwa nini? Kwa sababu ya kupigwa tu na nani? Na mumeo mwenye kila kitu. Wewe si ungeshukuru Mungu kwako kwa mwanaume kako ambako unakaita kama mwanaume suruali, ambako inawezekana hakana chochote, hata chakula kukupatia ni shida, lakini akakupigi kana kupenda kana kubembeleza. Nani angeshukuru kati yule anayekula makofi ama kati yule ambaye hapigwi lakini hamna chochote? Wanasaidiana, wanasukumana na maisha na inaenda, wana hustle na maisha inaenda. Jamani, Yesu asaidie sana. Kuna vitu vingine ukikaa chini kutafakari, wapendwa, kufanya dhambi si lazima uzini. Kufanya dhambi sio lazima unywe pombe. Kufanya dhambi si lazima upigane, si lazima uibe. Manunguniko ni dhambi.